Ya matumizi ya lugha. Karatasi ilikuwa rahisi sana, si ni kifunguzi? Karatasi hii ilikuwa rahisi kabisa. Eleza maana ya silabi. Silabi ni tamko au ni pigo moja la sauti. Unasema ni pigo moja la sauti ama unasema ni tamko la sauti. Nakupa tu. Pili, andika maneno yenye miundo ifuatayo: irabu, konsonanti, konsonanti, irabu. Neno kama lipi? Umbu, vizuri. Kuna osha, unda, upwa, anza, hata omba. Mradi naona zile konsonanti mbili zinafuatana pale. Konsonanti, konsonanti, irabu ilikuwa rahisi. Mti, mtu, nzi, nje. Wengine walikuwa wanatunga, wanaandika tu herufi, si neno. Nimekwambia neno, si herufi tu unaandika pale. Swali la ba. Swali la ba lilikuwa lipi? Soma swali hapo.
Tunga sentensi kutofautisha vitate.
Vitate papa na papa na baba. Hapo hata ulinishangaza. Tunga sentensi. Lazima utunge sentensi nione baba inaonyesha vizuri ni mzazi wa kiume na papa yuko wapi? Ni mnyama wa majini. Unasema wavuvi walimvua papa mkubwa kutoka majini. Si unaona inaonyesha hata mtu ambaye hajui papa si anaona anajua. Unaanza kusema pale baba alinunua papa. Sasa hapo ni kama kusema tu mama alinunua kalamu. Haujasema maana. Unasema baba alinunua vitu vingi vya kupika pamoja na kutumia nyumbani, akampa nani? Mama. Si unaona inatokea vizuri ni mzazi. Jambo lolote. Unasema baba amenilipia nini? Karo ya shule. Ni mzazi. Unasema baba alifyeka nyasi nje ya nyumba. Si ni baba? Inajitokeza. Lakini sentensi, angalia sentensi yako utashangaa. Utashangaa vile umetunga. Utasema baba amekuja. Baba, mimi huwa nacheka, baba amekuja. Hakuna hata Andika kivumishi mwafaka ili kukamilisha sentensi. Tuko hapo? Kwa hivyo unasema mwalimu huyu. Unaweza kusema mwalimu yule. Kisha umeandikiwa nini tena hapo? Ng'ombe? Ng'ombe huyu ametoa maziwa mengi. Watu walikuwa wanaandika sheng. Hapo ndio watu waliandika sheng tupu hapo. Mengi ndio tulikuwa tunataka hapo, si tele, mengi. Soma swali linalofuata.
Baada ya kutembea kwa mwendo mrefu, Juma aliwasili mjini.
Baada. Ukianza baada unaanza sentensi ya Kiswahili kwa herufi kubwa. Ile ba inakuwa kubwa na kupa nusu. Baada ya kutembea kwa mwendo mrefu, baada ya mrefu unaweka koma na kupa nusu alama. Juma ni nomino ya kipekee, sinaanza kwa herufi kubwa na unakupa nusu alama ukiweka herufi kubwa. Aliwasili mjini Nairobi. Nairobi inaanza kwa herufi kubwa, ni nomino ya pekee. Na mwisho lazima uweke kitone. Ukiweka kitone nakupa nusu nyingine. Kwa hivyo ukipata hizo zote tano nakupa tatu. Swali kanusha. Tunasafiri leo usiku. We, hapa ndio niliona ngoma. Badala ya kusema atusafiri leo usiku, mtu anasema Hatujasafiri. Sasa we umegeuza wakati. Ni hatusafiri. Haya, twende. Wao wanacheza kandanda. Wao hawachezi. Ni kukanusha. Kukanusha nilikwambia ni kukataa. Nikakwambia kinyume ni nini? Upande wa pili vizuri. Kuyakinisha ni kufanya nini? Kukubali. Nilikwambia hivyo. Haya, faa nikakwambia nini? Pigia mstari vitenzi. Tuma alimshinda Mariamu katika mchezo. Kitenzi hapo ni kipi? Alimshinda. Mama alichota maji na kumpa mtoto. Ni nini? Alichota na pia kumpa. Nusu nusu hapo. Kamilisha methali. Subira. Vizuri, subira huvuta heri. Haya, mpanda ngazi ushuka. Watu wameangalia mambo ya TikTok, wamesikia mambo huku nje, watu wanadanganya. Mpanda ngazi ushuka mwenyewe. Hakuna kitu kama hicho. Wewe alikwambia hivyo, alikudanganya. Oh, nimeacha tu hivyo. Unaona bahati yako ndio hiyo, sijaweka alama. Bahati yako ndio hiyo. Yaani tukimaliza somo unanifuata. Unaelewa? Sijui kama Belinda tuko pamoja. Tuko pamoja Belinda. Haya. Mwingine. Angalia kile umeandika. Hakuna methali nyingine utapewa ambayo ni rahisi kama hiyo. Onyesha viunganishi kwa kuvipigia mstari katika sentensi. Nataka kukutuma mjini lakini singetaka ukawie. Lakini tutakuja kwako pamoja na mwalimu, pamoja na. Rahisi kabisa. Swali linalofuata soma.
Sahihisha sentensi zifuatazo. Ukuta ambao ulijengwa umebomoka.
Kwa hivyo inakuwa ukuta ambao ulijengwa umebomoka, au unasema ukuta uliojengwa umebomoka. Unaweza tu kutumia amba peke yake katika sentensi, na sentensi tofauti unatumia o rejeshi. Huwezi ukatumia amba na o rejeshi pamoja. Sentensi ya pili hapo umeambiwa kuku wangu.
Kuku imetega yai. Kuku wangu ametaga yai.
Kuku wangu ametaga yai. Kuku wangu ametaga yai. Vizuri, andika kinyume cha sentensi. Musa alikusanya vira. Alikusanya ni alitawanya. Sasa kukusanya alitawanya. Musa alitawanya virago vyake. Kijakazi alikunja nguo. Kijakazi alikunjua nguo. Kutoka pale nikakupa nomino. Nilikwambia ngeli inaandikwa kwa jani ni katika ngeli ya lia. Vizuri sana. Farasi awa na chumvi. Si nilikwambia useme i i i. Kama inafanana unasema tu i. Unaelewa? Bainisha. Hilo ndio lilikuwa swali la mwisho. Ama kulikuwa na kikundi nomino? Oh, bainisha kikundi nomino na kikundi tenzi. Na nilikwambia ukibainisha nikwambia umepewa sentensi. Unaangalia mahali kitenzi kiko. Mahali kitenzi kinaanzia hadi mwisho ni kundi tenzi, sehemu ambayo imebaki ni kundi nomino. Harusi yake ilihudhuriwa na kijiji kizima. Kitenzi pale ni ilihudhuriwa. Kwa hivyo kutoka ilihudhuriwa na kijiji kizima ni kikundi tenzi, kikundi nomino ni harusi yake. Pale kwenye tulisoma hau hatukusoma? Tulisoma hau hatukusoma?